Yako madhara mengi ambayo yanasababishwa na mtu kuwa na changamoto ya gesi katika tumbo au hali ya kuvimbiwa, lakini hapa takueleza madhara machache na wewe utajipima kwamba upo na viashiria gani. Kiashiria namba 1, itakusababishia wewe rahisi sana kupata changamoto ya choo kigumu, na hii itakufanya sasa hata wakati wa kujisaidia unakuwa unapata maumivu makali sana, na pengine ikakupelekea hata kupata changamoto ya bawasiri aidha ya ndani au ya nje. Lakini pengine pia unaweza ukawa unajisaidia unapata choo ambacho kinaambatana na damu au kinatoa kama malenda malenda au makamasi kamasi. Lakini jambo lingine la pili, inaweza kukupelekea wewe kabisa kupata changamoto ya vidonda vya tumbo, lakini pia tumbo lako likawa linaunguruma sana. Na jambo lingine la mwisho, inaweza kusababisha ukapata saratani ya utumbo mpana. Ikiwa kama ulikuwa ufahamu au unapuuzia jambo hili, unaweza ukachukua hatua za haraka au za mapema ili kuweza kutatua hii changamoto moja kwa moja. Nimekuwa nikiwasaidia watu wengi ambao walikuwa na changamoto kama yako na wameweza kupona kabisa kiasili bila kufanyiwa upasuaji wa bawasiri aidha ya ndani ama ya nje. Nipigie simu sasa ili niweze kukusaidia. Share video hii kwa watu wengi zaidi ili tuweze kuwasaidia kutokana na changamoto walizonazo.